Wa chama tuna viongozi kutoka asasi inayoitwa Sauti ya Watanzania, inaongozwa na Dr. Willibrod Peter Slaa, yuko wakili Mwabukusi pamoja na viongozi wengine. Nitaomba Dr. Slaa kwa niaba yao kwa dakika 2 uje useme neno. Karibu sana.
Bare peoples! Bare peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, viongozi wote walioko meza kuu, kwa heshima na taadhima ninasimama hapa kwa niaba ya Watanzania wote walioko nje ya nchi ya Tanzania na walioko ndani ya Tanzania, wanajulikana kwa jina la Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania sio chama cha siasa. Naomba msiitafsiri vibaya. Sisi ni watu ambao tumejiunga pamoja kushinikiza mabadiliko katika taifa letu. Tunapambana na serikali dhidi ya gharama za maisha. Tunapambana na serikali tupate katiba mpya ili tuweze kufanya uchaguzi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, na mimi naomba nikuletee wewe na chama salamu za Sauti ya Watanzania. Naomba niseme neno moja tu ili nimalize. Kwa sababu ya muda narudia. Nimeisema na nairudia kwa sababu ni muhimu sana. Ndugu zangu, katiba ya leo tulio nayo tunayoita katiba ya mwaka 77 ilitengenezwa na watu wasiozidi 20 kwa siku chache sana. Hakuna sababu yoyote leo Samia na serikali yake kutuambia muda hautoshi. Tunataka kumwambia Samia, katiba ni mali ya Watanzania. Samia amechaguliwa kama alichaguliwa kwa mujibu wa katiba, ni lazima aiheshimu na kuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia ni mtumishi wetu, ni mwajiriwa wetu. Haijawahi kutokea duniani mwajiriwa akaandika mkataba wa ajira yake. Ni lazima sisi wa Tanzania tumpe barua ya ajira. Sasa kwa sababu ya muda, naomba niseme tunaungana na Chadema kwa nguvu zote, na tutaungana na asasi na wale wote wanaopigania kupunguza gharama za maisha, wale wote wanaopambana tupate katiba mpya. Peoples! Asante sana, asante.
Nakushukuru sana kwa upekee Mheshimiwa.